Shall run on with the podium. Thank you.
Akizungumza katika kongamano lililowaleta pamoja wadau katika sekta ya miundo msingi humu nchini, Rais Kenyatta alitetea gharama ya miradi kadhaa ya miundo msingi humu nchini, hasa ile ya reli ya kisasa ya SGR. Taarifa moja iliyochapishwa na jarida moja la Uingereza lijulikanayo kama Economist limedokeza kwamba Kenya haiwezi kumudu gharama ya reli hiyo.
We know what we need. We know what we must do.
Aidha, Kenyatta ameonya kwamba serikali yake haitababaishwa na wafadhili wakubwa duniani katika mipango yake. Mradi wa reli ya SGR umekuwa na pandashuka nyingi tangu kuzinduliwa miaka mitatu iliyopita, huku wengi wakihofia kuwa huenda ufisadi ukaongeza gharama yake. Wanaokosoa mradi huu wanadai kuwa shilingi bilioni 16 pekee zitatosha na wala sio shilingi bilioni 327.
The challenge we have is to ensure that we invest without corruption, not whether we should do it or not.
Huku hayo yakijiri, vita dhidi ya ufisadi viliendelea katika bandari ya Kilindini mjini Mombasa, maafisa 9 wakifikishwa mahakamani kwa tuhuma za ukwepaji kulipa ushuru. Maafisa hao wametoka katika mamlaka ya bandari KPA, mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA, shirika la kukadiria ubora wa viwango KEBS na afisa mmoja wa forodha. Kesi yao itasikizwa tarehe 22 mwezi huu. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.